Hii ni K-News habari.
Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameeleza wasiwasi wake mkubwa juu ya mwenendo unaojitokeza katika siasa za Tanzania kutokana na mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za kugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, akisema kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linapaswa kuheshimiwa na si kufanywa mzaha, yaani jukwaa la mzaha. Akizungumza katika mahojiano maalum na kituo cha DW, Zitto amesema, mimi nafahamu kila Mtanzania ana haki ya kugombea nafasi yoyote isipokuwa kama amezuiwa kikatiba, lakini hiki kinachotokea sasa ni mzaha. Mtu yeyote, hata mchekeshaji, anaingia tu mstari kuchukua fomu kana kwamba bunge ni jukwaa la burudani. Bunge si kitu cha mzaha, ni taasisi ya kutunga sheria ya nchi. Zitto amefafanua kuwa haimaanishi kuwa wasanii, waigizaji au wachekeshaji hawana sifa ya kuwa viongozi, bali wanazungumzia mantiki ya kuheshimu taasisi ya bunge na si kuifanya kama daraja la kutafuta umaarufu au kupima bahati kisiasa. Sio kwamba wachekeshaji wote hawana akili, la hasha. Wapo wasanii wazuri na pia wapo watu wengine wasiokuwa wasanii ambao ni wahovyo, ila hoja yangu, taasisi kama bunge kufanywa sehemu ya kupima maarufu si sehemu ya kuhudumia taifa hili. Akitoa mfano wa kimataifa, watangazaji wa DW walikumbusha kwamba hata marais kama Andry Rajoelina wa Madagascar aliyekuwa DJ na Volodymyr Zelensky wa Ukraine aliyekuwa mchekeshaji waliweza kuingia madarakani kwa ridhaa ya wananchi. Hata hivyo, Zitto amesisitiza kuwa hoja yake ni juu ya hadhi ya taasisi ya Bunge la Tanzania, si kazi au taaluma ya mtu. Katika hatua nyingine, Zitto Kabwe amezungumzia kampeni ya chama hicho ya Operesheni Majimaji yenye lengo la kuhamasisha wananchi kulinda kura zao katika uchaguzi ujao mwaka 2025. Kampeni hii ya siku 30 inalenga kuhamasisha Watanzania kudai thamani ya kura zao, si tu kupiga kura, bali kuhakikisha kuwa kura hiyo imesababishwa na kuheshimiwa zaidi. Ametaja changamoto kubwa mbili zinazojitokeza wakati wa uchaguzi: kuzuiwa kwa mawakala kuingia kwenye vyumba vya kupigia kura na watu kubeba kura bandia kuziingiza kwenye vituo. Ametoa wito kwa wananchi kuamka na kuwa walinzi wa haki yao ya msingi ya kupiga kura. Wananchi hawapaswi kuwa watazamaji. Wakiona wakala wa chama hawajaruhusiwa kuingia, wapaze sauti. Wakiona kura za ajabu zinaletwa, wasimame kuzuia. Ukombozi wa taifa hili uko kwenye kura ya wananchi, yaani mwananchi mmoja mmoja ambaye amepiga kura kwa nguvu zake zote, huku akihitaji kuweza kumchagua kiongozi ambaye anamfaa.
Hii ni K-News habari.